Kama utaki kununua kitu kwa barabara, usismailie hawker. Kama utaki kununua kitu kwa barabara, macho yako isikutane na ya hawker, isikutane. Macho yako ikutane na ya hawker, hiyo ni deni. Akikuangalia na umwangalie, inamaanisha leta hiyo ina hii mambo ya unasmailia hawker alafu akikimbiza 10 kilometers akifika mahali yuko unamwambia aje, si wewe ulismile, si alikuangalia hivi ukasmile, hiyo ni kusema leta mali. Ukismailia hawker hiyo ni deni. Kwa hivyo ukiona hawker angalia chini ama uangalie mbele. Hakuna kuwaweka hope bure, sawa? Mtu asikupee pressure, mtu asikupee pressure ati yeye miaka imeenda sana, oa utafund hiyo marriage eh? Ati yeye sasa umefika 30 tuletee mtu 30. 30 si ndio nimezaliwa 30, hata bado meno 30, hata meno bado 30, hata polio sijainywa. Wacha mimi nijipange, nipate familia, nipate mtoto mwenye naweza lea. Of course unajua kuna wale labda walijipata kibahati mbaya. Najua wanasemanga hakuna bahati mbaya, but wako kuna mwingine hata alipata through rape. Unaona, so hawezi jisimamia, hakuwa tayari. Kuna like a group, kuna group inaitwa Ginkgo Africa. It's a group of teenage mothers wenye walipata watoto kibahati mbaya mapema, lakini wakaamua hawatakuwa wanaomba pesa tu ati yeye nisaidie nisaidie, wakaanza kazi. Unaona vitabu kama hizi, notebooks kama hizi, wakaanza kuziunda. Unaona, so they sell these notebooks. For example, unapata kama wameandika kitabu kama hii Blossom ni a journey through teenagehood, unapata ameandika kama hizi, wanaanza kuuza on affordable prices. Mtu kama huyo alipata mtoto through rape, unapata yeye hata kuomba pesa, but wewe unaweza support kununua notebook. Wewe kama kampuni mnaweza amua let's buy these notebooks tupee tuzitumie. Ni si unaona ni design za Kiafrika, Ankara moja hatari sana. Unaweza nunua individual, unaweza mtoto hata anaweza kuwa na hii yenye haiharibiki, notebook moja hatari sana, Ginkgo Africa, very affordable. Wewe unaweza nunulia mtu kama gift, uandike tu pale, the number ziko hapa, ama unachukua kitabu hapo www.ginkgoafrica.com, utaona prices hapo, very affordable. Support a teenage mother, yeye ajiendeleze, si ndio? Unaona, yeah, hatari sana. So unaona mimi nishawa support, nimenunua zote design zote, very affordable prices, very affordable. Support a teenage mom, si ndio? Si ndio? Basi kama mimi, chukua hata moja, chukua mbili, namba iko hapa. Sababu gani usifanye hiyo? Si kupenda kwao wa support, si ndio? Kuna luku ukipiga usiongee lugha ya mama. Because you can't be dressed like this na uongee Kikamba. You cannot be dressed like this uongee Kikisii. You cannot be dressed like this uongee Kiluhya. No. When you're dressed like this, someone can believe you when you say umewahi toka Kenya. But kuna watu unaangalianga tu unasema huyu Kenya hajawahi toka huyu. Huyu mwisho wake ni mlolongo huyu. So dress well, look like someone who can ever leave the country. Because if tourists can come from other countries to Kenya, why not you leave the country to other countries? And if you are traveling maybe from abroad to Kenya, the best way is through Let's Venture Africa. Like right now, you come to Masai Mara. In Masai Mara now we have the wildebeest migration. You can come, you can visit Tsavo and see the big five. You can visit whichever country in Africa, and Let's Venture Africa will take care of that. Even your holidays, your vacations, your visits, they can do that. And you see our numbers are here, website is here. If you want to visit, we do East Africa tours, stroke of Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, the whole Africa. Discover Africa's best kept secrets with Let's Venture Africa Safaris. Na kila mtu aishi maisha yake. Hii mambo ya we hauna kitu ya kufanya, unaamka unaunda group ati class of 1977. Wacha hiyo. We umetulia tu hivi ushaongezwa class of 2006. Wacha. Hii mambo ya ati hauna kitu ya kufanya, umeanza kuunda group ya macousins. Macousins walikuwa wametulia hata hawajuani. We umeenda kutafuta mmoja sijui wapi, umewaleta pamoja, kitu yenye ilishinda mababu zako.
Wache hiyo. Itawataachana. Na unaona saa hii ukiunda group ambayo hauna agenda, kila mtu anataka kutuma videos. Oh, sijui ya ruracio wapi, oh, sijui ya wapi. Na saa hii Airtel wako na 5G, so kitu ikiingia ina download, imejaza simu. Wacha hata kama uko na Airtel 5G, uko na groups zenye at least video inatumwa, hata ikidownloadiwa haraka ina make sense, si ndio? Hata kama uko na Airtel 5G, hata mimi natumwa yenye ina download haraka iko sawa. Hata kitu yenye unataka kutuma kama ni video, bora uko na Airtel 5G, mahali unatuma ni mahali sawa, si ndio? So tusilazimishe magroups, sawa? Class of 2006, wachana nayo hiyo, wachana nayo eh? Relationship ya watu wawili usiingilie. Hata akuja akwambie ati yo karibu usiku nipigwe, oh sijui huyu mtu ni toxic, usijaribu, kwa sababu after 2 weeks watarudiana, alafu waungane wakuchukie. Saa hiyo wewe uko hapo ati ushapiga story ati huyo jamani toxic, huyo mtu atakuja kukumaliza. Hiyo ndio story watakuwa wanapiga vacation. Watakuwa wanapigia story yako mahali kama hapa, wanajipikia, wana relax. Kitaka kukosana na rafiki yako, wewe mkopeshe pesa. Ukitaka mkosane, urafiki iishe kabisa, hiyo pesa anaitishanga, mkopeshe. Hiyo imeisha hivyo hiyo. Na kuna wengine hata hawananga aibu. Umeshamkopesha, badala ya kulipe anarudi kukukopa. Nguo nayo nitarudia. Nguo kama hii lazima nirudie. Siwezi nunua hii nguo na pesa yote hivyo na nivae siku moja, haitawezekana. Yeah? Kitu nitafanya nikirudia nguo kama hii, mahali nilikuwa leo sio kwenye nitaenda kesho. Kwa hivyo tukikutana mahali kama nimevaa nguo the same, wewe ndio unanifuata, wewe ndio unanitafuta maneno, na tutajulia hapo, na itafika, itakuwa mbaya sana. Ati uanze kuniambia ati hey, unapenda hii koti, ati hey, nimeona hii koti nikajua ni wewe. We wacha kunifuata, nikirudia nguo ni yangu, si ndio? Mimi hata saa hii unaweza jua huyu ni Mkamba, eh? Eh? Nakaa Mkisii, eh. Siwe. By the way, watu wangu wa Kisii, this Saturday niko Kisii ndani ya The Stylish Lounge and Grill, nitakuwa hapo. So watu wangu wote wa Kisii, tupatane hapo this Saturday jioni, mimi nitakuwa hapo, tupige sherehe na nyinyi, si ndio? Sio kila kitu unauziwa unasema wa, sio kila kitu unaambiwa bei unashtuka. Mm-mm. Zingine kubali. Unauliza gari unaambiwa 4 million unasema wa, na watu wananunua. Kuna watu wananunua. Eh? So saa zingine tu unajifanya, unatulia unasema 7 million. That's good. Ndio unajua uko na 1,000 lakini sema yeah, that's kind of affordable if you ask me. That's affordable. Gari kama hii unaona vile iko sawa hapo. Na hapa ni ndani ya Mombasa, ndani ya Kushi Motors. Saa hii unaona kama saa hii niko Mombasa, na kabla nitoke Mombasa lazima nitoke na gari. Hata kama niko na 1,000 lazima nitoke na gari, si ndio? Na nitaitoa hapa Kushi Motors, wanauza all types of cars. Nitawaonyesha. Ya, unaweza lipa cash na ulipe, ama ulipe pole pole. Si unaona kwa nini unafaa kuwa na gari? Unaweza lipa polepole na unaweza lipa cash. Ndani ya Mombasa, karibu sana Kushi Motors. All the way nitakuwa naonyesha zile magari ziko hapa so that kama utapenda moja utakuwa unachukua, si ndio? Hatukiachana tumeachana. Mambo ya kurudi kama umejificha, uangalie mwenzako anaendelea aje, wacha. Mambo ya ati unachungulia ukiona anaendelea poa unashtuka. Unasema mm. Mambo ya kustokiana wacha. Mambo ya kukuja kumaddress kwa status wacha. Ati yeye unaenda kutype kwa status ndio aview aone uko sawa. Mambo ya ati unaona ameenda amepanda ndege unashtuka. Wacha kabisa. Wacha, enda utulie mahali upone. Enda utulie mahali In fact hata usiende mbali, kuja hapa kwa hizi nyumba zetu Sabaki, we will take care of you. Kuja Rio Upesi Apartments katikati ya Signature Mall na Total, tutakushughulikia. Ukikwama kwa barabara, labda uko Mombasa Road, kuja upumzike hapa usiku, ama unakuja labda meeting Nairobi kutoka mbali. This is the best place and the safest place with a lot of space, parking, kila kitu iko hapa. Hapa ni kama nyumbani kwako. Security iko hatari. Rio Upesi Apartments, namba ziko hapa, you can call, ubook ama ukuje walk in and ask, si ndio? Rio Upesi Apartments.